Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana Komando Mashimo. Tayari niko hapa jijini Arusha, wilaya ya Longido, kwenye mlima Longido, kuja kuombea timu ya Yanga ili siku ya kesho tarehe 4 iweze kushinda. Lakini niwakumbushe tena Mheshimiwa Ole Sabaya wa Hai, Mheshimiwa Jerry Muro wa Arumeru na Mheshimiwa mtarajiwa Moses Ngereza na washabiki wa Yanga, tumeni sadaka ya ushindi ili timu ya Yanga kesho ishinde. Msipotuma sadaka wapendwa, kesho Yanga itafungwa goli mbili, goli moja la kiroho na moja la kimwili. Kwa jambo la msingi tayari, hebu angalia kama nimesafiri kutoka Dar es Salaam kuja Longido kwenye milima hii ili kufanya maombi ya kuvunja maagano ya Simba, kuharibu akili za Manara, kuharibu miguu ya wachezaji wa timu ya Simba, kuharibu fahamu zao ili Yanga kesho mshinde. Lakini Yanga bila kufanya maombi haya, bila kutuma sadaka zenu kwa ajili ya kuondoa madhabahu mliotengenezewa, hamuwezi kutoka mbele ya Simba. Huu ndio mlima, ndio napanda mlimani hivi. Napanda mlimani, mlima wa Longido kama unavyoona ule kule, ili kuiombea timu ya Yanga. Mwaka jana Yanga niliwaambia mtume sadaka ili muweze kushinda Simba goli 3, lakini mkakataa. Nikawaambia msipotuma sadaka mtafungwa goli 3, na ni kweli goli 3 Yanga mwaka jana mlifungwa, ambazo zilitokana na kinywa changu. Sasa leo tena nawapa nafasi, tumeni sadaka kwa namba ambayo iko hapo kwenye screen ili muweze kushinda. Tazama, huu ndio mlima, huku ndio watu wanatembea kupanda kwenye mlima wa maombi ili kwenda kuvunja madhabahu, maagano ya mapepo ya majini, ili kwenda kuharibu. Tazama, angalia, angalia namna gani Yanga mnataka kupendwa. Kama mimi nimesafiri kutoka Arusha, Dar es Salaam kuja Arusha, hatimaye niko Longido, natumia fedha. Nyinyi nikiwaambia mtume sadaka kwa ajili ya ushindi wa timu ya Yanga, mnaanza matusi, mnaanza maneno ya porojo porojo. Tumeni sadaka, mlima ule pale ninapanda ili kuiombea timu ya Yanga kesho iweze kushinda. Yanga mna uwezo sana wa kuzishinda timu za Tanzania, lakini kwa sababu ya viburi vyenu, dharau zenu, mtaendelea kufungwa na kushindwa. Tumeni sadaka sasa. Tunapanda kwenye mlima ule kwenda kuiombea timu ya Yanga iweze kushinda. Tumeni sadaka, bila zabihu Simba hamwezi kushinda. Ninajua timu ya Simba iko vizuri, haina shida, haina wasiwasi, ina mfadhili mzuri, wanakula wale, lakini nyinyi mnamhitaji Mungu. Yanga mnamhitaji Mungu. Ile milima ile lazima tupande, mlima ukombozi kwa ajili ya Yanga. Tumeni sadaka ndugu zangu, acheni dharau, acheni viburi. Haleluya! Hakuna kitu ambacho hakina gharama. Ushindi wa Yanga ni gharama. Tumeni sadaka watu wa Yanga. Mheshimiwa Jerry Muro, Mheshimiwa Ole Sabaya, Mheshimiwa mtarajiwa Moses Ngereza, tumeni sadaka ili muone mkono wa Mungu kwa ajili ya ushindi wenu. Niko mahali hapa kwenye mlima, napanda kile kilele ili kwenda kuomba kwa ajili ya timu ya Yanga ishinde. Sadaka yenu ndiyo msaada wenu, sadaka yenu ndiyo ushindi wenu. Tazama basi, Mungu awabariki. Naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi, Komando Mashimo. Nabii mbalimbali Mungu amenitumia kuzisema na zikaonekana. Hata mwaka jana Yanga niliwaambia tumeni sadaka, msipotuma mtafungwa goli 3, lakini mkituma mtashinda goli 3. Hamkutuma na magoli mkashindwa. Sasa leo nafasi ya mwisho, msipotuma mnagongwa. Naona mlima huu, mtu anatumia gharama yote hii, nyinyi kusapoti tu kelele nyingi. Hey, una njaa lini Yanga amekunilisha? Lini Yanga amekunilisha? Lini Yanga amekunipata shilingi 100? Mnalalamika tu na njaa na njaa na njaa na njaa na njaa. Mimi sina njaa.
Mungu amenipa heshima, amenipa ukwasi, amenipa mali, amenipa fedha. Sikuambia mtu wa sadaka, so mimi ni maskini, sina fedha, pesa ninayo. Lakini kumbuka kwamba sadaka yako ndio zabihu ambayo italeta ushindi ndani ya timu ya Yanga siku ya kesho. Leo ni tarehe 3, niko Longido. Hebu jifikirie, nimesafiri toka Dar es Salaam kuja Arusha, wilaya ya Longido, kupanda wenyewe mlima ili kuombea timu ya Yanga. Mnaambia mtume sadaka, maneno mengi nge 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 nge. Tumeni sadaka ya ukombozi ili Yanga kesho ishinde. Ninapopanda kwenye ile mlima, watoto, mambo vipi? Njoni hapa. Hamjambo? Marahaba. Njoni kwa hapa, simameni kwa hapa. Hapa ni wapi nilipo?
Hapa ni mlimani wa Longido,
Mlima wapi? Longido iko mkoa gani?
Arusha.
Hapa niko Arusha, huo ni mlimani, ndo napanda huko ili kuombea timu ya Yanga ili kesho ishinde. Tumeni sadaka zenu kwa ajili ya ushindi. Tumeni sadaka zenu. Acheni ubahili. Tumeni sadaka. Umeelewa? Tumeni sadaka zenu. Mbarikiwe sana.